Iwapo hayupo darasani akifunza, utamkuta Ann Neikai akiwa na wanawake wenzake wakifanya biashara ya kuuza vifaa vya kitamaduni kutoka kwa jamii ya Masai. Hii ni tofauti sana na jinsi mambo yalivyokuwa hapo awali ambapo wanawake walifanya tu kazi za nyumbani.
Saizi hatutegemei tena wanaume, unaweza jitafutia kitu wewe mwenyewe kwa kuuza, unakuta unasimamia watoto wako. Kwa hivyo hata kama hakuna biashara ingine, wazee tunawategemea kwao, maana sisi wanawake wa Kimasai tunajitegemea wenyewe kwa wingi, watu wengi. Wana wanaume wa kwetu hawajui hiyo. Wanajua tu we leta hivyo. Sasa tunajivunia maana sisi tumeshapata njia ya kujitafutia wenyewe.
Wanawake wa vijijini ni nguzo muhimu katika kufanikisha maendeleo mashinani na kuondoa umaskini, japo juhudi zimelemazwa na mapuuza ya asasi husika. Neikai na wanawake wenzake wakibaki kutegemea watalii kama kitega uchumi.
Sasa biashara imekuwa ngumu kidogo, sababu tu kitambo tulikuwa tunauza vizuri sana, maana wazungu walikuwa wengi, lakini tangu msimu wa corona ianze tumekuwa na upungufu wa wageni. Na tukipata wageni unakuta ni gari moja ama mbili, na hiyo gari moja unakuta iko na wageni wawili peke yake. Kwa hivyo huwezi niambia wageni wawili wanaweza nitaieleza kwa njia gani, wanaweza kupromote kila mmoja, na kila mtu ako kwa meza ni kumaanisha ni familia yako mwenyewe.
Mama Susan Yonda amepiga hatua kubwa ya kuwasomesha wanawe kutokana na biashara hii ya kuuza shanga. Anahoji kuwa kutokana na mabadiliko ya kiuchumi, kisiasa na hata kimazingira, kuna haja ya haraka kuwekwa kwa mikakati wezeshi ili kina mama vijijini waendelee kustawi.
Nimeanza kwa muda mrefu sana, tangu tukiwa Amboseli, upande ile Amboseli mpaka tukuja Kimana, ni hiyo kazi tu ndio tunafanya ya ushanga, na imetuletea faida sana. Tunanunua mbuzi, tunanunua ng'ombe sababu ya hizi ushanga. Kwa hivyo tunaona iko na faida sana.
Mtetezi wa haki za kibinadamu Audrey Bwire anasema hakuna sheria maalum nchini ya kuwalinda wanawake vijijini licha ya mashirika mengi kujitokeza kutetea haki zao. Wengi wao bado wanakandamizwa na jamii, jambo ambalo linawazuia kuchangia katika maendeleo ya taifa.
Kuna matatizo mengi ambayo wanawake na pia wasichana wa vijijini wanapitia kama mimba za utotoni. Unapata kwamba labda wasichana wanapotaka kwenda shuleni, shule ziko mbali sana, na anashindwa, wakati mwingine anasaidiwa na watu wa bodaboda, na mwishowe anaambiwa kwamba lazima alipe, labda kutumia ngono au kitu kingine, na hivyo inawakosesha wanawake kupata elimu, maana wanapopata mimba za utotoni pia shuleni wanafukuzwa.
Licha ya baadhi ya mataifa ya bara Africa kama Kenya kupiga hatua katika kuhakikisha usawa wa jinsia na kuwainua wanawake, mila na tamaduni zilizopitwa na wakati zinasalia kuwa donda ndugu kwenye safari hii.
Tukija Kenya, utafiti wetu umetuonyesha kwamba mali ya ndoa ni vigumu sana mwanamke kupata mali ya ndoa wale wakati ambapo anaachana na mume wake, kwa maana kuna sheria nyingi tu ambazo zinawalinda wanawake Kenya, lakini wakati wa kutekeleza hizi sheria unapata kwamba ni vigumu sana mwanamke haswa kijijini kupata ile mali ya ndoa, kwa sababu wakati watu wanapoachana mashinani ni wazee wa vijiji ambao wana keti chini wanasikiliza upande zote, na wazee wa vijijini huwa wanaangalia au wanatatua wakitumia mila na tamaduni.
Ulimwengu unapoadhimisha siku hii ya kina mama vijijini, mwito unasalia ule ule, kuboresha mifumo na hali ya maisha ya wanawake vijijini kote ulimwenguni.
Kwa miaka mingi jamii ya Wamasai hasa wanawake wamekuwa wakitegemea wanaume katika shughuli nyingi kama vile kununua vyakula, kuleta hata fedha nyumbani. Lakini siku inavyozidi kusonga ndivyo wanawake wengi sana katika jamii ya Kimasai wanajitokeza na kuanza kujitegemea, angalau kuinua uchumi hasa wa eneo ambalo wako. Hubbah Abdi, VOA, jimbo la Kajiado.